Siku tatu za kustawishwa na Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu kwa watu wote. Ndiyo, ni semina ya kung'oa mapooza yaliyopandwa na adui na kustawisha vitu vilivyopandwa na Mungu ndani yako.
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za kustawishwa na Mungu. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8
The book of Deuteronomy chapter 8,
na ule mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana Mungu aliwapa baba zenu, nanyi mtaimiliki. Biblia inasema katika mstari wa pili, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri yake ama sivyo. Hebu sema amina.
Please say amen.
Tunaona wana wa Israeli hapa, Mungu anawapa amri na sheria,
We see the Israelites here were given command by God, and he told them to hold it
alafu anawaambia mtaishika katika ile nchi ambayo mnakwenda kuimiliki
to where the land I'm taking you to possess.
baada ya kuwatoa nchi ya Misri.
After taking them out of Egypt,
Mstari wa pili anawaambia Mungu aliwapitisha ninyi Israeli katika jangwa ili kuwatweza, kuwajaribu, ajue yaliyo moyoni mwenu kwamba mtashika sheria yake au la.
verse 2 it tells them, God leads you to the desert to persecute you to see if you're going to hold his command or not.
Kwa hiyo tunasema Mungu aliwapima ama aliwajaribu wana wa Israeli mwenyewe.
So God himself tested the Israelites.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi Mungu anapokubali kuwapitisha kwenye mambo magumu, lengo la Mungu wautafute uso wa Mungu.
Most people, God let them pass through hardships. His purpose is for them to seek for the heart of the kingdom of God.
Mungu akikupenda
Once God loves you
na ukampenda,
and you love him,
atakuachilia wakati mwingine upite kwenye mambo magumu ili yeye apate kujulikana kwako.
sometimes he will allow you to face hard things for him to be glorified in your life.
Na unapovuka katika yale magumu, unamwamini kwamba ndiye Mungu aliyekuvusha,
And once you cross over on the hardships, you're going to believe that he's a God that have helped you through.
si ndio?
If that's okay.
Na wakati mwingine Mungu anasababisha
And sometimes God allows,
hivyo ili unapovuka uwe na nguvu ya wokovu ndani yako,
he allows the hardship. So once you cross over, you have the power of salvation in your life.
ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
To believe that God is on your side.
Kwa yale ambayo ulikuwa ukipita, unaposhinda Mungu anakuhamisha kwenda kiwango kingine.
To what you have been encountering, once you win or overcome it, you understand, is God taking me to another level.
Baada ya kuvuta hapo na ukafurahi na ukaendelea, baada ya muda, kwa sababu Mungu anataka ufike mahali, anaachilia jambo lingine ama linaruhusiwa jambo lingine, unapita pagumu, moyo wako unaanza kuweseka, hujui fanye nini. Lakini Mungu anapoona moyo wako unamwelekea yeye, baada ya muda analivusha na hilo jambo lingine, unaendelea kuinuliwa kiwango chako juu.
Once you rejoice after the victory that you had of the hard things, God going to allow another thing. And you can sometimes be shaken or be scared. But once he sees that you're facing, you've put your trust into him, he going to help you through very quick.
Bwana akaniambia nisipowapitisha kwa namna hiyo,
God said, I don't let them pass through hardships,
hawatakaa wanijue mimi Mungu wa kweli.
they'll never understand the really God that I am.
Kwa maneno mengine watajisahau,
In another way, they forget themselves.
utajihesabia haki kana kwamba ni nguvu zako.
They'll count themselves righteous, as if it's Their own power.
Ndio maana watu wengi wa Mungu wa kweli
That's why a lot of people that believe in the true God,
mara nyingi wanakuwaga watu wa machozi,
mostly they weep a lot.
ili kila wakati wamkaribie Mungu.
So each time they could approach God,
Mungu ana wivu sana na watu wake.
God is very jealous of his people.
Ni kama vile watoto wako nyumbani kwako wasipokukaribia siku mbili tatu utawatafuta.
It's like your own children at your home. If they don't come to you, you're going to search for them.
Unatamani kuwaona.
You wish to see them.
Hata kama huna neno nao, lakini ucheke nao, wasikilize, ufurahi nao, uwepo pamoja na wao.
Even if it's not for big things, but you just want to have them around, rejoice with them and laugh.
Mungu ndio anavyopenda.
That is what the same thing God wants.
Ndio maana watu wale wa kweli ambao wanamshika Mungu kila wakati wanakutana na kitu kigumu na baadaye wanalia, hilo ndio Mungu anafurahia. Wanapomkaribia Mungu anaondoa hilo jambo. Anapoondoa hilo jambo, wale watu wanafurahi. Nguvu yao, kiwango chao cha kumjua Mungu kinakuwa juu zaidi kuliko mwanzo.
That's why the true people of God that fear God, they will love God, they're godly people. Mostly they encounter very hard things. When they cry out to God, approach Him, God be happy and help them through. Immediately their spiritual life growth.
Ndio maana Biblia inasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
That's why the Bible says, for them to know the only God and true you are in the Christ that you sent.
Neno wakujue maana yake wakufahamu, wakuelewe kwa upana.
The word to know you is them to understand how big you are.
Mungu ni mkuu sana.
God is mighty.
Ili umjue, mara nyingi anaachilia mambo magumu ambayo yamkini adui anajua atakumaliza, lakini kumbe Mungu anajua wewe hutammaliza, lakini katika haya ndipo mimi Mungu nitajulikana kwake na uweza wangu.
For you to know Him. Most time God releases the hard things that the enemy assure that you're going to die by this. But God allowed it for Him to be known in your life because you're going to glorify Him by holding still to Him.
Ndio maana Mungu anapendezwa hivyo watu waelewe hivyo.
That's why God be pleased once people understand so.
Wakati mwingine sio uonevu.
Sometimes it's not to be oppressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati mwingine sio wao au sio wewe umekosea
And sometimes it's not that you have done something wrong or you have caused it.
au umesababisha.
No.
Mungu anakupitisha ili kukuimarisha.
God is testing you for he can make you strong.
Anakupitisha ili ufae mbele zake.
He's let you pass through that so you can be strong in His eyes.
Maana unapovuka kivuko hicho unaenda ng'ambo ya pili.
Because once you cross that border, you go to another level.
Unapanda kiwango kingine cha kiroho.
You go another level spiritually.
Unamjua Mungu kiroho zaidi kuliko ulivyomjua mwanzo.
You're going to know God spiritually more than before.
Huko ndiko kupambanua mema na mabaya yanapotokea kwenye ufahamu wa mtu.
Then you're able to discern things when it happens spiritually.
Akiona umekaza kumpenda na kumlilia tena,
Once he see you loving Him wholly and you weep before Him.
lengo la Mungu ili ujue nafasi yako kwake
The purpose of God is for you to understand your position in His eyes and know the position of God in your heart.
na kuijua nafasi ya Mungu ndani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo anakuvusha kwenda utukufu mwingine.
He then he'll help you through to go to another glory.
Sema amina kama unanielewa.
Please say amen.
Ndipo unapofika mahali Mungu anaachilia vipawa na karama na utukufu wake juu ya mwanadamu.
Then you reach to a point that God released talents and gifts and the glory of His in someone's life.
Lakini haviachiliwi tu from nowhere.
But it doesn't come from nowhere.
Mungu aliwapima wana wa Israeli ambao ni taifa lake.
God tested the Israelites, that was nation of God.
Ukitaka kupanda kiroho na kimaisha na kimafanikio wewe na uzao wako, lazima kuna vipimo ambayo Mungu ataviachilia kama ni vigumu kwako, lakini kila wakati utajuaje? Utaona moyo wako unampenda Mungu, na unapomlilia unaona ule ukuta unaondoka. Alafu unapoondoka hubaki vile vile, unaenda step nyingine.
For you to be elevated is a spiritual or physical, for your family or your work or your any situation that you have, God must let you pass through hardships. How will you know this is God? Is that your heart won't be in peace. And once you call on Him, He comes very quickly and help you through.
Unakuwa mtu wa thamani sana.
You become a very valued person.
Na wale wanaojijua wanapita kwenye mambo magumu
And the ones that know that are passing through hardships,
na wanajua hawajafanya kosa lolote,
and they know they have not done anything wrong,
wasijute, usikate tamaa.
do not give up.
Songa mbele, endelea kumpenda Mungu.
Move forward and keep on loving God.
Usinungunike, maana kuna kitu kizuri mbele yako.
Do not complain. Because there is something beautiful ahead of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea kukaa na Mungu kwa uaminifu.
Keep on working with God faithfully.
Mtunze Mungu ndani yako.
Keep the presence of God in your life.
Lakini wale watu ambao wanapandaga kwa kusaidiwa kwenye migongo ya watu,
But the ones that are being carried by other people's back, after some time,
baada ya muda adui anawashushaga na kuwakanyagia miguuni pake.
the enemy oppress them and they step on them.
Lakini wale wanaopandishwa na Mungu,
But the ones that are being elevated by God himself,
mahali popote wanapopita, lakini wakamwamini Mungu
anywhere that they go through, but they believe in God and trust in him.
na wakamuona Mungu anafanya njia kwa ajili yao.
And they see God making a way for them.
Nataka nikwambie, madaraja yako yatakwenda haraka.
I want to tell you, your class is going to go very quickly.
Yanapokwenda haraka, yatakuwa ni ya kiroho, yatakuwa na ya kibinadamu au ya kimaisha.
As it's going quickly, it's going to be spiritually, it's going to be physical and for life as well.
Na kutoka hapo ndipo kipawa vya Mungu, huduma ya Mungu, utukufu wa Mungu unapofunika watu wake.
And from then, is then the talents from God, the callings, the glory of God, going to cover his people.
Na kutoka hapo adui hawezi akakushusha,
And from then, the enemy can never bring you down because you have made strong by God himself.
maana umetengenezwa na Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Kanisa lililotengenezwa na Yesu Kristo
The church that have made stronger by Jesus Christ, in this foundation, I want to tell you,
katika misingi hii, nataka nikwambie, maadui wanaweza wakaja kwa njia moja, hawataliweza kanisa la Kristo, maana lina misingi ya Mungu aliye hai.
the enemy can come by one way. They can never win over the church because they have the foundation of the living God.
Maana Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Because Christ said, I'll build my church and the interest of the hell can never win over it.
Maajenti watakuja kwa njia moja,
The agent's going to come by one way.
wataharibikiwa wao, wewe unaendelea kustawi mbele yao.
They're going to be destroyed, but you're going to keep on shining on their eyes.
Asante kwa kunisikiliza matamko. Mungu akubariki.
Thank you for listening and God bless you.
Siku tatu za kustawishwa na Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu kwa watu wote. Ndiyo, ni semina ya kung'oa mapooza yaliyopandwa na adui na kustawisha vitu vilivyopandwa na Mungu ndani yako.
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa, nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za kustawishwa na Mungu. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Kuna nguvu inamtesa mtu, anamuunguza kama yuko jehanamu.
There are a person that is being consumed by the hell powers if he's in hell.
Ndio maana mwili wako unawaka moto.
That's why your bodies have been consumed by fire.
Bwana anaambia hawa ni nguvu ya kichawi inakuchoma,
God is telling the man of God, that is the power of witchcraft that burning you.
inakutesa.
It's tormenting you.
Wamesema tutamtesa mpaka magonjwa yaingie.
They say we're going to torment this person until he becomes sick.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of Jesus Christ.
hiyo ni hukumu ya kuzimu
That is a judgment from hell.
kupitia wachawi.
Through the witchcraft.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
The authority of the name of Jesus Christ.
jina lipitalo majina yote, ninaamuru hukumu ya kuzimu
The name above all names. I command all the judgment of hell that is tormenting you in your body, in your blood, in your muscles, in your mindset.
inayokutesa kwenye mwili wako, kwenye damu, kwenye mishipa, kwenye ufahamu. Ninakutenga na hiyo hukumu,
I disconnect you from that judgment.
tenga na hayo mateso.
I disconnect you from that persecution.
Mateso ondoka.
Persecution leave.
Roho yoyote ambaye inakuhukumu, ambaye imekaa ndani yako, inayokutesa, kwa jina la Yesu na kuamuru sasa, achilia,
Any spirit that is judging you, that is in your heart, that is tormenting you, in Jesus' name, I command you right now, let go.
achilia miili yao.
Let go of their bodies.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Achilia viungo vyao, hata kama vimepasuka pasuka viungo vyako.
Let go of their body parts. Even if they are breaking apart of their body.
Uko uumbaji wa Mungu unaopita akili za wanadamu,
There is a creation of God that passes the understanding of a human being,
unaopita mawazo ya kidaktari.
that passes the understanding of doctors.
Ninaamuru hivyo viungo, ninaamuru hiyo mifupa, ninaamuru wa kichwa chako, naamuru hicho kiuno chako, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I command those joints. I command those muscles. I command that mindset. I command that waist. By the authority of the name of Jesus, I command you to be alive.
Na kuamuru uwe mzima, ninakuamuru Ponywe.
To be healed.
Mateso ondoka.
But persecution leave.
Kila nguvu ya mateso ondoka ndani ya watu hawa.
Every power of persecution leave from these people. These people.
Achilia mifupa yake.
Let go of their bones.
Achilia jointi zake.
Let go of their joints.
Achilia viungo vyake.
Let go of their joints.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the power of the authority of the name of Jesus.
Jesus.
Yes.
Nakataa hiyo hukumu waliokuhukumu.
I refuse the conviction.
Achilia mwanadamu huyu.
Let go of this human being.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ninaona watu waliokwisha kuhukumiwa kwenye ulimwengu wa roho.
The man of God sees people that have been already convicted in the spiritual realm.
Mioyo yao imeumizwa.
Their hearts have been hurt.
Maana wamehukumiwa tayari.
Because they've already been judged.
Ninafuta hiyo hukumu.
I delete the conviction.
Nafuta hiyo hukumu.
I delete the judgment.
Achilia.
Let go.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Wengine wamehukumiwa usiolewe.
As I've been convicted not to get married.
Wengine wamehukumiwa ndoa ife.
Others have been convicted for their marriage to die.
Na wengine wamehukumiwa faraka.
Others were judged for the conflict of witchcraft,
Faraka za kichawi. Faraka za kutokupata kazi.
Conflict of not getting job.
Wameharibu fedha yako.
They have destroyed your incomes.
Na wanasema hutakaa uwe na kazi.
They say you'll never have a job.
Wamefarakanisha biashara yako. Nasema kwa jina la Yesu, rejesha hiyo biashara yake.
I say, in Jesus' name, I redeem the business.
Shetani na mawakala wako, rejesha hiyo biashara yake.
Devil and your agents, restore the business.
Rejesha hiyo kilichokiiba kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Restore the business by the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wana akili sana, lakini wamekamatwa akili zao
There's some people that are genius, but they have been captured their mindsets,
na wakaachiliwa mawazo mengi,
and they were given a lot of thought.
na wanasema huyu hata kaa toke.
As I say, this one will never get out of it.
Yesu anasema yeye ni Alfa na tena mwanzo na tena mwisho.
Jesus says, He's the Alpha and He's the beginner and the end.
Ninasema kutoka sasa, kila aliyeshikiliwa
I say from this moment, whoever be holded, the holded of the mindset, he will be holded of.
akili yake, aliyeshikiliwa akili yake, achilia akili ya watu hawa,
Let go of their minds.
achilia fahamu za watu hawa, achilia mawazo yao.
Let go of their awareness. Let go of their thoughts.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Get out.
Toka.
Yes, wanaachiliwa.
They'll be released.
Watu wana akili nzuri, wana mawazo mazuri, lakini yameharibiwa.
People are very genius. They have good thoughts, but have been destroyed.
Yanaporejeshwa, kila kitu kinarejeshwa kwako.
Everything will be redeemed and restored.
Baraka zako zinarejeshwa kwako.
Your blessing will be restored.
Yes.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kushika pesa, utaenda kushika pesa.
You could not hold money, but you're going to hold it.
Narejesha hizo fedha.
I send back the money.
Nasema narejesha hizo fedha.
I restore the money.
Kwa jina la Yesu aibu inaondolewa.
In Jesus' name, shame is be removed.
Nasema aibu inaondolewa wewe.
I declare shame will be removed.
Aibu inaondolewa kwenye biashara yako.
Shame will be removed from your business, and from your family.
Inaondolewa kwenye familia yako. Naachilia utajiri.
I release wealthness.
Utajiri udumuo na maarifa pia.
Wealthness has stayed long. And knowledge.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna mtu kiuno chake kinaponywa.
There's someone receiving healing from her waist or his waist.
Ninaona ulivunjika, lakini Mungu ananyosha hiyo mifupa yako.
The man of God sees that you are breaking. But God is stretching and putting back the bones.
Sema amina mtu wa namna hiyo.
Say amen if you're here.
Unaposema amina, sio kwa nguvu yako, ni kwa nguvu ya anayesema, yaani Yesu Kristo aliye hai.
If you say amen, not by your power. It's the power of the one declaring, who is Jesus Christ, the living God.
Kutoka sasa usijiangalie jinsi ulivyo,
From this moment, do not focus on your situation.
angalia Yesu anachosema.
Focusing on what Jesus is saying.
Nguvu ya Mungu iko juu yako.
The power of God is on you.
Achilia magongo yako, achilia magongo yako, uanze kutembea kwa jina la Yesu.
To release your sticks. Release the stick walking that you use. Start walking. In Jesus' name.
Ukiinua mikono yako juu ukisema ni wewe Bwana, katika nguvu ya jina la Yesu,
As you lift up your hands and it says, you Lord, in Jesus' name,
kila msongo wa mawazo unaondolewa.
every depression, it be removed.
Maana kuna mtu anasema mpaka lini Bwana?
As there is a person asking, till when, oh Lord?
Ninaamini, lakini mpaka lini Bwana?
Though I believe, but this until when?
Ule msongo unaondolewa.
That depression is leaving.
Bwana ananiambia kuanzia sasa.
God is telling the man of God is from now.
Bwana ananiambia nakufungua kuanzia sasa.
God is delivering you from now.
Kuanzia sasa pokea muujiza wako.
From now, receive your miracle.
Walikupandia mateso.
Persecution. They plan persecution.
Walikupandia mateso.
They plan
Ninaamuru hayo mateso yaondoke kwako.
I remove the persecution. Gone from you.
Achilia mateso.
To let you go.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyepigwa na mateso, mateso ondoka juu ya watu hao.
Persecution. Whoever been hit by persecution, persecution, leave from this person.
Mateso achilia wanadamu hawa kwa nguvu ya jina la Yesu.
Persecution, let go of the human beings. By the power of the name of Jesus.
Hata kama wamezuiliwa na mizimu, naharibu hiyo nguvu ya mizimu.
And I destroy the power of idols.
Naharibu hayo maagano ya laana, laana ya vizazi, laana ya ufukara, laana ya kukataliwa na vitu, na kung'olea kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
I destroy the vow, the curse of generation, the curse of poverty, curse of being rejected. I remove it from this moment by the authority of the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Jesus.
Yes.
Ninaona unavushwa ng'ambo ya pili.
I see you being transferred to another level.
Kuna watu wanavushwa ng'ambo ya pili,
God is helping you through to another level.
na neema ya Mungu iko juu yako, na unaenda kuvushwa sasa katika jina la Yesu Kristo.
And the grace of God is upon you. You're going to overcome everything. In Jesus Christ's name.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuanzia sasa ukastawi.
From this moment, go and be blessed.
Kama umeonaga watu wanastawi, na wewe uwe mojawapo, nenda kastawi
If you see people shining, you're one of them. Go and shine.
katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Naitwa Bahati Peter. Namshukuru Mungu sana kwa kunitendea mambo makuu. Nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi tokea 2007. Pia kingine nilikuwa na vidonda vya tumbo, vilikuwa vinanisumbua sana. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kula kitu chochote zaidi, muda mwingine napika tu uji tena kwa kuuchuja. Namshukuru Mungu aliye hai wa mahali hapa, kwa sababu ile siku ya kwanza nilivyokuja mahali hapa
Sawa.
nikamwambia Mungu, ninajua hapa nitakuona wewe. Mtumishi alivyosimama tu madhabahuni, mimi nikaanza kutapika.
Ukaanza kutapika.
Nikaanza kutapika sana. Na namshukuru Mungu, Baba Mungu alikuongoza. Ukasema kabla hujaanza kuhubiri, ngoja nianze kuombea kwanza wagonjwa. Ukasema wagonjwa watoke mbele. Lakini mimi nilitoka, ila nilikuwa nyuma sana ya watu kwa sababu nilikuwa natapika sana. Watumishi wanakuja kusafisha yale matapishi, akirudi tena anakuta nimejaza matapishi mamilenda. Nikapewa kiti nikakaa, nikatapika sana.
Sawa.
Nilivyomaliza pale, baba akaribia namaliza kuwaombea watu, na mimi nikasogea mbele. Ukanigusa kwenye paji la uso, ukanigusa kwenye kifua. Nikarudi kwenye kiti. Namshukuru Mungu aliye hai kwa sababu mimi nilikuwa siwezi, yani nikitoka kazini, nikifika nyumbani nakaa tu, hata kupika wenyewe siwezi.
Ndio.
Kama nataka kupika namuita mtu nikipika ili nipate company, siwezi.
Huna nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Baada ya maombi pale nimepona vidonda vya tumbo.
Sawa.
Nikaja nikaendelea kuja kanisani, nikajiunga na kanisa, lakini kwenye uvimbe sasa nimeandikiwa operation.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nikawa namwambia Mungu, najua utaniponya.
Uliyeniponya vidonda vya tumbo unaweza kuniponya na hili.
Ndio.
Twende.
Hiyo siku ya operation imeandikwa. Siku ya Jumatano nilikuja kanisani kwa kuchelewa sana. Nikakuta watu wametoa sadaka. Lakini mimi nilishika sadaka yangu, ni siri yangu. Nikamwambia Mungu, kesho naenda kufanyiwa operation. Ile operation ilikuwa milioni 1.
Nisaidie Bwana.
Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie.
Sawa.
Nilikuwa nimejifunga kitenge fulani hivi cha mawingu mawingu. Mimi wakati naomba ndani ya moyo wangu namwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Takasa mikono ya daktari, takasa kile kitanda. Nitakapoenda kufanyiwa operation nitoke salama. Lakini hapo hapo baba askofu akasema kuna mama hapa amejifunga kitenge chepesi cha mawingu mawingu, ukaelezea kabisa kama nilivyovaa mimi. Ukatamka kila kitu. Ukasema huyu mama ana manunguniko sana ndani ya moyo. Mungu hajapendezwa na hayo manunguniko. Ukawa unasema vile mimi ninavyosemaga. Wakati watu wanaombewa, wengine wanafunguliwa, wanatoka huku mbele, mimi nasema Mungu, kwa nini na mimi usinifungue nikaanguka niende kule mbele, labda ndio uponyaji wangu. Kumbe mimi nanungunika ndani ya moyo, sikujua.
Oh.
Wakati umezungumza hivyo ukasema naomba maombi ya rehema kwa ajili yake.
Basi baba ukaomba rehema pale, ukamaliza. Mimi nikatoa ile sadaka yangu nikaondoka. Nikasema ngoja nijaribu niende hospitali.
Sawa.
Nikaenda hospitali, nikakutana na yule daktari.
Sawa. Ndio.
Yule daktari operation kila kitu tulikuwa tumeshazungumza ni 1,000,000.
Sawa.
Lakini siku hiyo akanipandishia akaniambia 1.5 milioni.
Uhu.
Nikamwambia kwa nini? Si umesema na kila mtu ni hivyo hivyo ni 1,000,000, kwa nini mimi iwe 1.5 milioni?
Mbona tulielewana? Twende.
Hapo nimeshapata jibu. Nikarudi nyumbani. Nikabeba ile picha yangu ya ultrasound, nikaja nayo kanisani.
Sawa.
Nilipofika kanisani ukataja ukasema wewe fibroid, kwa jina la Yesu nyamaza kimya, maana mimi ili tumbo linacheza, linakuja huku linacheza. Mungu ameniponya uvimbe, mimi sijafanywa operation. Kitu chochote kinachocheza.
Amen. Amen.
Nimevaa haya miwani na miaka 23.
Kwa nini?
Macho yanauma, hayana uwezo wa kuona mbali.
Jesus. Miaka 20 ngapi ya macho?
Na tatu.
Umesikia vizuri? Miaka 20 ngapi?
Na tatu.
Mimi nataka dakika moja hivi alafu macho yaone.
The man of God wished this second for her eyes to be delivered, for her sight to be freed, for she can see again.
Sio kila mtu anayevaa miwani ni allergy ya kawaida ambayo madaktari wamegundua.
It's not everybody with eyeglass. It's a problem that the doctors are seeing.
Ni mlango wa adui.
It's an interest of the enemy.
Mwanamke, kuanzia sasa uko huru, hutavaa miwani tena.
From this moment you're free. You won't wear eyeglasses ever again.
Ulisema macho yako yanafanyaje
Ili jicho ndo alioni, yani kichwa kinaniuma, nasikia kizunguzungu nisipovaa miwani.
usipovaa miwani? Sasa mimi nataka uzunguke kuanzia pale uangalie uende mpaka huku, urudi mpaka huku, alafu nirudie hapa uniambie nini kimetokea kwa dakika moja Yesu anachokifanya katikati ya madhabahu.
Turn around for a few seconds and let's see what will happen. And come back here for we can see the power of Jesus Christ and what will happen.
Umezunguka, umeangalia, hebu tuambie tofauti yako nini imetokea?
Tell us the difference of your eyes.
Macho yako
Utofauti nilikuwa nikivuaga miwani, macho hayana mwanga wa kuona.
ndio hayana mwanga wa kuona.
The difference is that when she takes out the glass, she couldn't see properly.
Sasa Yesu amepitisha hapo, nini kimetokea? Unaona?
Naona niko vizuri.
Unaona uko vizuri.
She can now see well.
Unaona uko vizuri na mwanga unaona vizuri.
Nauona vizuri, si umi.
Nani akakutendea hivi mami?
Bwana Yesu.
Who have done all this
Ni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
is Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi. Nenda na usimame.
Please clap for Jesus.
Kama hujampa Yesu maisha,
If you have not yet given your life to Christ, say the following words.
sema maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Say this loudly, Lord Jesus, I've heard your word.
Wewe ndiye Mungu uliye hai.
You're the one, the God that is alive.
Ulikufa msalabani ili nipate ondoleo la dhambi.
You were crucified on the cross, so I cleansed by my sin.
Ninakiri ya kwamba leo ni mwenye dhambi.
I confess that I'm a sinner.
Naomba unisamehe.
I'm asking you to forgive me.
Na liandike jina langu katika kitabu cha uzima,
Please write my name on the living book
na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
and delete my name from the judgment book.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you, Jesus, for forgiving my sins.
Asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Nimeokoka sasa.
And now I am saved.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Siku tatu za kustawishwa na Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma za mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu kwa watu wote. Ndiyo, ni semina ya kung'oa mapooza yaliyopandwa na adui na kustawisha vitu vilivyopandwa na Mungu ndani yako.
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa, nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya jijini Arusha na Na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka ni siku tatu za kustawishwa na Mungu. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.